Kijana mmoja katika kijiji cha Sibanga, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, ameuawa na wananchi wenye hamaki usiku wa kuamkia leo.
Ilikuwa saa 4:30 usiku kuamkia leo, nikapigiwa simu na jirani wa hapa akanieleza kwamba kuna kijana anaitwa Paul amekata baba yake mkono.
Ameweka panga kwa mfuko, anatembea naye kwa area, sisi hata tunaogopa sana.
Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Kimilili, Mwita Moria, amesema polisi tayari wameanzisha uchunguzi kufuatia tukio hilo. Katika kaunti ya Baringo, biwi la simanzi lilitanda wakati wa mazishi ya mmoja wa waathiriwa wa ujambazi katika kijiji cha Kapkomon, wadi ya Saimosoi. Marehemu Laban Kakuko aliuawa kwa kupigwa risasi na majambazi tarehe 14 mwezi huu katika kijiji cha Kagir. Wakazi na viongozi waliohudhuria mazishi wameshtumu serikali kwa kutokomesha kero ya ukosefu wa usalama.
Wakati president alitangaza kwamba tutakuwa na security team ambayo watakuja hapa kuhakikisha kwamba hiyo mambo tu inakuwa tackled, but inakuja ina worsen zaidi.
Mimi pia nitaongeza kwa ile mswada yangu kulipa fidia wale ambao wamekuwa na hii shida.
Katika kaunti ya Bungoma, eneo bunge la Kimilili, familia ya aliyekuwa mwigizaji na mwanasiasa wa jamii ya Bukusu Joseph Wekhomba Kubende anayedaiwa kujiua kwa kuruka kutoka ghorofa ya 4 ya jengo moja jijini Nairobi, sasa wanaitaka serikali ifanye uchunguzi wa haraka ili kubaini chanzo cha mauti yake.
We want to ask the government itusaidie, ifanye uchunguzi ya kutosha to come to the bottom of the matter, tuelewe what caused the death of Mr. Joseph Kubende.
Mbunge Didmus Barasa wa Kimilili na Jack Wamboka wa Bumula wametaka tukio hilo lishughulikiwe na makao makuu ya DCI badala ya kituo cha polisi cha Kasarani.
Wale watu wote ambao wanahusika katika hii maneno walikuwa hapo, simu ya marehemu ichukuliwe iende iangaliwe, simu ya wale ambao walikuwa hapo pia zichukuliwe ziende ziangaliwe, tuone kama pengine kulikuwa na mazungumzo ambayo yalijiri baada ya kifo cha huyu muungwana kutokea.
I think police are being incompetent. Police are being incompetent because yes, there are CCTV. The building they are saying iko kwa barabara. The highway cameras. Why are police not using those cameras? Kwa nini polisi hawatumii hiyo kutafuta nani aliua Kubende? Mpaka saa hii there are no arrests, hata statement yoyote haijachukuliwa.
Na huko Turkana, muungano wa waendeshaji magari kaunti ya Turkana, TUCODA, wamelaani vikali mashambulizi ya mara kwa mara kwenye barabara kuu ya kutoka Lodwar hadi Kitale. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Ronald Emuria, wanasema madereva na abiria wanauawa kila mara na majambazi wanaoshukiwa kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.
Dereva wetu wanalengwa sana. Dereva hana shida yoyote na mtu yoyote. Dereva anabeba tu abiria ambaye pia wanachangia uchumi ya hii nchi. Ninashindwa ni kwa nini serikali haitaki kuchukua hatua ya haraka.
John Makuba, K24, Wikendi.